Amina.
Kwa majina naitwa Edina Msokoni. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia tarehe 1.
Sawa.
Mungu alitenda mambo makubwa sana, tena niliishi kwa furaha wiki nzima.
Umenifurahisha.
Ili siku ya Jumapili,
Wiki nzima unafurahi.
siku ya Jumapili kwenye mida ya saa 3 nilikuwa sina simu kama miezi 2, simu ilidondoka kubwa, nikawa naishi hivyo hivyo. Siku ya Jumapili tulipotoka hapa kwenye maombi, baba alikuwa anaomba, mchungaji alisema ukienda nyumbani upate furaha angalau hata ukifungua simu yako. Kweli mimi nilipokuwa nimekaa pale kwenye mida ya saa 3 usiku nasoma soma yale makaratasi ya maombi, nishtukia kijana mmoja amekuja na pikipiki kasimama pale mlangoni.
Maelekezo.
Nikasema huu usiku nani anaingia na pikipiki? Bahati nzuri akasema, mama, mama umelala? Nikamwambia sijalala. Mama upo tu sebleni? Ndio. Akanisalimia akasema, mama nina furaha kubwa sana, nilikuwa nakaa na Michael, mama amefanyikiwa tena, anatakiwa aendelee na masomo. Nikamwambia asante sana baba, mimi nilikuwa sijajua. Akasema mama, nimekuletea na simu. Kwa hiyo yani nilipokea ile simu, maana baba alisema ukienda nyumbani ufungue hata simu tu ufurahie. Nilifurahi sana, nikabeba nikaipokea ile simu, nikaenda pale kitandani, yani nikawa na furaha kubwa mno.
Amen.
Mwanangu akaniambia, mama, kumbe na wewe unapigaga soti kwenye kitanda.
Hiyo sasa hii imepita kawaida sasa.
Nikamwambia mwanangu, huwezi kujua furaha nilionayo, maana mchungaji furaha leo aliyoiomba ilikuwa ya kwangu. Namshukuru sana Mungu kwa matendo aliyonifanyia.
Sasa sijaribia hapa.
Namshukuru
Ukiwa kule una soti huo kwenye ligukuta sasa basi umeelewa. Mpe Yesu makofi ya furaha tena. Na wewe akasababishe furaha kwako. Wakati mwingine unachukua kitu ambacho Mungu amemtendea mwingine, unasema na mimi Bwana do the same.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kweli. Mwanangu Michael tulikuwa tunahangaika sana mwezi wa 12, kuna vyeti ambavyo nilikuwa nafuatilia mkoani, akafanyikiwa, lakini akaambiwa bado mtoto mdogo, asubiri tu mpaka matokeo yatoke ya form 4. Tukawa tumekuja siku moja nikachota maji hapa, tukarudi tena mkoani, mambo yakafanyikiwa, tukanawa yale maji, tukaomba, tukaondoka na mwanangu akafanyikiwa.
Jamani,
Namshukuru Mungu akaitwa kazini Arusha. Nakumbuka hiyo tarehe 1 baba alisema hata watoto wenu wafanyikiwe watawale makampuni. Mwanangu alipoenda huko akawa amepewa mtihani kwa sababu aliambiwa we bado mtoto mdogo hautaweza.
inabidi dogo dogo.
Akawa amefanya mtihani akafaulu. Jumatatu hiyo hiyo ya tarehe 2 nikapigiwa simu kwamba mama, tayari nimeshaajiriwa kwenye kampuni. Nikamwambia sasa mwanangu, natajiwa uende masomoni. Akasema mama, hamna shida. Kwa kweli namshukuru Mungu wiki nzima. Jumapili sikufika, nilikuwa na bebi.